Naam, dakika 90 za mchezo wa kirafiki Simba Sports Club pamoja na timu ya Dynamo ya kule nchini Zambia leo zimemalizika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam kwa Simba kuibuka na mabao 2-0 kwenye mchezo ule. Simba walitangulia kipindi cha kwanza goli moja, lakini kipindi cha pili waliweza kupata goli lingine la pili. Baraka Sungi, karibu sana kwa ufupi, hebu tupitishe hapa kidogo kwenye mchezo wa leo, namna ambavyo umeutazama, lakini pia kiwango cha Simba msimu huu ukilinganisha na usajili ambao wameufanya katika msimu wa 2023 2024.
Kubwa sana. Yes, Ako News bwana, nimepewa nafasi ya kuzungumza kuhusiana na tamasha kubwa la kihistoria la klabu ya soka Simba Mnyama. Ile ni nani la 15 tamasha ambalo Simba wamefanya, na ukiuliza kuhusiana na kwamba wamefanikiwa wapi, wamefanikiwa kwanza kujaza uwanja. Unajua ni changamoto sana. Simba wana utamaduni ambao wameutengeneza kwa muda mrefu kwa gharama kubwa ya kuhamasisha mashabiki wake kwenda katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, uwanja ambao kabisa unachukua watazamaji 60,000 na zaidi, si ndivyo ilivyo? Kwa hiyo Simba wamefanikiwa kwanza kuhamasisha hamasa yao, wazee wa vispika wamefanikiwa sana. Kwa hivyo kwa hiyo miaka 15 iliyopita Simba imekuwa na mfululizo wa kuandaa hamasa mbalimbali tofauti tofauti kuwafikia mashabiki wake. Ndio maana mpaka leo pia hata Simba wakigusa tu hamasa kidogo, ona kabisa mashabiki wanakubali kwamba klabu yetu inakwenda kufanya jambo, tuwasupport na mambo mengine kama hayo. Unaweza kujiuliza kwamba hii Simba ndio ile ile ambayo haijachukua mataji. Maana ni kwamba Simba wametoka Kapa, hawajapata chochote katika miaka misimu miwili iliyopita, na lakini leo wanakwenda kuangalia timu yao, wanafanikiwa kwenda hapo. Kwa hivyo kwenye jambo namba moja wamefanikiwa kwenye upande huo kabisa, kwenye hamasa na namna ambavyo wametengeneza branding yao kwa muda mrefu. Lakini pili, Simba wamefanikiwa kwenye mpangilio wa wasanii ambao waliwaalika pale, lakini pia kwenye kile ambacho wamekifanya kwamba kuuza jezi zao kabla ya msimu kuanza. Ile project ya Kibegi ilikwenda kule Kilimanjaro na ikafanikiwa, na jambo likafanikiwa sana kwa ukubwa mkubwa sana. Fikiria Simba wameweka jezi za viongozi wakubwa sana wa kitaifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Hussein Mwinyi pamoja na Waziri Mkuu, Rais wa heshima klabu ya soka Simba, namzungumzia Mo, pamoja na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo mipango ilianza mbali mpaka leo anafikia hapa, ni kitu kibora kabisa ambacho wamekifanya. Ndio maana leo sijashangaa kuona mashabiki wakija, lakini Simba wamefikiria kwamba mashabiki wao wana uchumi mdogo. Kitu ambacho wamefeli ni kwamba wameshindwa kuthaminisha klabu yao. Yaani kivipi? Kwa sababu Simba ambayo sasa hivi hapa wanafanya fresh kimataifa, walipaswa pia kutoza angalau viingilio kuboresha standard, kwa sababu baada ya mechi utasikiliza mapato ambayo yanapatikana katika mchezo husika, kuona kwamba uwanja wanachukua pesa yao, wanalipa kodi kama kawaida ya taifa, si ndio? Kwa maana kwamba ushuru wanalipa pia bodi ya ligi, wanalipa pia CAF, sababu ni mchezo wa kimataifa, kwa CAF wanataka pia pesa yao. Kwa hiyo hiyo itawagharimu kiasi kikubwa sana kwenye upande. Kwa hivyo Simba wanapaswa kuonesha zile standard, viwango vyao vikubwa sana kwenye mechi zake kama hizi kabisa, kuonesha kwamba thamani ya klabu ya soka ya Simba imekuwa na maisha mengine yanasonga. Lakini hapo ni mosi. Pili, vikosi ambavyo tumevishuhudia leo, Robertinho kuna kitu ambacho anatufundisha sana, kocha Brazil sana. Unajua klabu ya soka Simba wamejaribu kuleta uboreshaji kwenye aina ya maeneo ambayo walifeli sana msimu uliopita. Kama ambavyo nasema mara nyingi kwamba klabu ya soka Simba ilitengeneza nafasi nyingi sana msimu uliopita. Kwa hivyo walitengeneza na walipata magoli mengi, lakini mtu ambaye alikuwa anamhitaji sana pia ni finisher mmoja mkali sana, kwamba katika nafasi ambazo walitengeneza licha kupata magoli, lakini vile vile pia walikuwa wanataka pia kubadilisha zile nafasi kuwa magoli. Kwa hiyo leo amefanikiwa mtu kama Ngoma amekuja pale, kimo chake muona kabisa ubora wake, anavokaba, anavyoshambulia, pasi zake zile accurate pass, pasi sahihi zinawafikia pia washambuliaji wa klabu ya soka Simba maeneo yote sana. Yes, kwa wamefanikiwa kukamilisha kile ambacho walikitaka kwa misimu kadhaa iliyopita kwa ajili kabisa kufanikiwa malengo yao kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa, kuona kwamba nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, itafanikiwa kwa Simba hii? Inawezekana kabisa, lakini ambacho nimekiona kwamba Simba wamekwama sana ni kuleta vijana wengine. Umeona kabisa mtu kama Mohamed Hussein amekuwa pale for more than 10 years, miaka 10 iliyopita amekuwa katika eneo lake la kushoto, lakini bado siona mbadala wake, nani ambaye anapewa nafasi pale. Nimeona pia Mwenda, nimemwona pia mtu kama Duchu, lakini hakupewa nafasi. Upande pia anapocheza Shomari Kapombe vile vile sijaona mtu kabisa ambaye angeweza kumsaidia ili jamaa naye pia apumzike, kuona wale ambao watafanya vile. Kwa hiyo Simba wamefanikiwa sana kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia mawinga wake, backline pia iko vizuri sana klabu ya soka Simba.
Yeah, lakini bado siona kabisa wale mabeki wa pembeni ambao sometimes wana act au wanajifanya kama mawinga ambao wanaingia ndani kwenda kuwasaidia wale mawinga wengine ama washambuliaji kupata magoli. Kwa hiyo Simba kwa upande wangu kwenye tamasha wamefanikiwa, lakini bado tunataka ubora huo huo uonesha katika mechi za kimataifa kwa msimu unaokuja wa CAF, Ligi Kuu pamoja na Azam Sports Federation.
Bana, huyu ni mchambuzi wa soka namzungumzia Mbaraka Sungi ambaye umemsikiliza kwa kina hapa akizungumzia mafanikio, lakini pia pale ambapo Simba inahitaji maboresho amezungumzia pia kwa ufupi. Hii ni AKO TV, subscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu ili uwe wa kwanza. Hakikisha umefanya hivyo. Asante na nikutakie wakati mwema.